Okay, so I have to work. Kwa hiyo msanii akija labda kama ana siku 5, ana siku ngapi, mimi si kazi ya entertainment naifanyaga only weekend. Hizi siku zingine nakuwa ofisini, kama hapa si leo niko ofisini, mambo ya Birmingham yameisha weekend. Kwa hiyo sasa haijalishi jamani, haijalishi. Na mimi ndo maana mimi nawaletaga wasanii ambao mimi nawakubali na wananikubali, ambao hata kesho na kesho kutwa tunaweza, kuna leo na kesho. Zari kabla hajafanya hivyo angefikiria leo na kesho, angefikiria leo na kesho, kwa sababu kuna maisha baada ya event, kuna maisha baada ya event. Angefikiria. Mimi nilisimama mbele ya Zari nikamlilia. Anasema kwamba nilikuja na attitude. It's not true. Sikuja na attitude, nilikuja na muomba because I knew the next day the consequences ndo hizi, nilijua. Lakini Zari, kilichomcost Zari, yani mimi nachokijua kwanza, mimi nilishangaa kitu kimoja, mpaka leo nashangaa. I swear to God, Zari has never behaved the way she behaved that night. Wallahi billahi, na pia nilikuwa namwangalia mara mbili mbili hivi, huyu ni Zari? Kwa sababu Zari event ya VBO was successful. Tumekaa tunapiga picha sawa, na imemaliza, ameenda hoteli, amefanyaje? Tuko na mwenye event ya VBO anaitwa Victor, ambaye ndo ana deal na transport. Zari unasema mimi nimekupeleka kwenye sijui Victor ndo amefanya hiki kitu, hajafanya because of Ladynaa. Lakini kumbuka Zari, huyu Victor mimi ndo amefanya hivi vitu kwa ajili yangu. Sababu Zari ulikuwa umjui huyu Victor, ulikuwa umjui huyu Victor. Huyu Victor amefanya hivi vitu kwa sababu mimi nipo hapa. Yoyote ambaye Zari kama umeingia kwenye gari ya mtu, haya, mimi sikuwepo kwenye kum pick up Shakib from the airport. Zari, let's say the truth. Shakib alikuja kutoka Uganda, from Uganda to London. Shakib wasn't my artist. Sawa, naomba mniambie kitu kimoja. Shakib hakuwa nini? Hakuwa artist wangu. Why then would I have to provide transport for Shakib? Peace. I've already done passport for your, I've already done a visa for your boyfriend. I've already done a ticket for your boyfriend. Your boyfriend is on his way. If you're a billionaire, why would then Ladynaa send a transport to pick up your boyfriend?
Me no. If you ask me, who would I ask?
So there are people, that is one person who is ungrateful. That is very ungrateful person. Kwa sababu mimi, Shakib is not an artist. Shakib is a nobody to me. But I still sent transport for someone to pick him up.
To pick him up. Chai.
Yes. As much as you see kwamba mimi ni mtu mbaya, lakini kiukweli nilikuwa nafanya kila kitu for the love ya huyu msichana. For the love ya huyu msichana apumzike, alale, nikamchukue mme wake, boyfriend wake, nimpeleke alipo. Lakini yeye anavyosema kwamba mimi I'm a low life. This low life ndo aliokuletea mme wako mpaka chumbani kwako, ndo aliokuletea. Haujapigia simu mabilionea kwenda kumfata Shakib kwenye magari, kwa sababu mimi Shakib wasn't my priority. Shakib wasn't my priority. Umeona? Lakini I still did that. I still did that. Sasa when you talking rubbish kwamba hujalipwa, umelipwa shoga yangu. Umelipwa. I paid you, Zari. I paid you. And the cash I paid you, if you thought it wasn't enough, you'd have given it to me back. You took the cash, Zari, and you still did not attend. Why though? Why? I'm still so surprised kwa sababu if Shakib himself can say that Zari was drunk in that bed, then obviously I believe Zari was drunk, and I saw Zari was drunk because the way Zari was acting, it was unusual.
But even if someone was drunk, well, I don't know though.
It was unusual.
It doesn't make sense.
It was unusual.
You would have been sober by now, even if you were drunk.
Victor hakunipa mimi hela ya kumlipa Zari hata mara moja. You guys mnashindwa kuelewa. Mimi nilishafanya, kumbuka nilishafanya event kwa Victor. Nilishafanya event kwa Victor. Ina maana hiyo hela ya kwa Victor ambayo nimefanya ni ya kwangu, isiyo ya Victor. VBO mimi ndo nimemleta Zari, nafanya event. Sasa mi Victor atanilipa nini na wakati mimi nimefanya event kwenye klabu yake? Kwa hiyo Victor me did not give money to pay Zari. Nothing. I did the event at VBO. Ina maana I had money to pay Zari. But we needed to sit down tuanze kukatana makato. If you're a billionaire, my friend, then why did you even have to take hicho kidogo nilichokuwa nacho? It is not nice. If someone trusts you, if someone is loyal to you, you have to be loyal to them as well. You have to be loyal to them. Unasema nimekuweka kwenye hoteli za £40, hoteli za nini? Hoteli za £40, Zari. Uko bize unapiga mapicha, uko bize unafanya nini? Hizo ni hoteli za £40. Kama ni hoteli za £40, Zari, ungetoka ukaniambia shoga yangu, hizi hoteli mimi siziwezi. Ungenichana tu hapo kwa hapo. Ungenichana hapo kwa hapo. Lakini you didn't. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania, ifike mahali huyu Zari mwenyewe anawatukanaga mara ngapi? Zari mwenyewe anawatukanaga mara ngapi? Juzi yenyewe kawatukana eti it has to be Zari. It has to be Zari to do what? Lazima awe Zari ndo mumuongelee. Mara anawaita you're not educated, mara sijui akili ndogo. Zari mwenyewe jana kaniita
This is college. This is school.
akili ndogo. Zari unawaita watu akili ndogo kweli? Sasa Zari, wewe una akili gani? Umeenda shule gani? Kama sio Ivan kufariki akakuachia hivyo vitu na hizo hela za urithi hauna hata uhuru nazo because you're not even allowed kuzitumia. Kila mtu ana maisha yake. Mimi siko hapa kutangaza nina hela. Mimi siko hapa kutangaza nina hela. Sawa, sina hela, yes. Kwani mimi nimesema nina hela? Mimi I will say this again. Mimi I'm not a billionaire kama Zari anavyo claim. Lakini Zari, wewe kama ni bilionea, acha kuomba vitu vidogo vidogo. Zari, siku tunaenda Northampton. No, sorry, sio Northampton. Hiyo Birmingham. Siku tunaenda Birmingham. Zari, unataka nikununulie suitcase. Zari, unataka nikununulie suitcase ya paundi 80. Ya? Lakini wakati unaenda kwenye ma shopping mall, kwenye manini, ukuweza kununua hiyo suitcase. Still ulitaka huyu mtu ambaye ni kapuku akununulie suitcase, which I did. And you said you're going to refund.
Has she refunded you?
Has she refunded you? Me?
I'm just asking.
No. I didn't even talk about the suitcase. You sent me to buy, oh, Zari.
Billionaire. I have to be a billionaire. I swear.
Zari, you asked me to buy you a suitcase when we were on our way to Birmingham. I bought a suitcase. I didn't even ask for anything. Zari, you asked me to buy you a hair what something hair, and you said I sent my boys to buy you that hair. It's a hair dryer or something. I didn't bother because I know I'm doing it for someone who is a sister to me. But you behaved as an animal. You behaved like an animal. You behaved like a low life. Zari, you need to be professional. Tafuta manager ambaye that manager shouldn't be, get a manager ambaye is not your boyfriend. Because I believe, I swear, I believe if Zari, you had a manager, a proper manager, that day would have been perfect.
Because me, I would not be dealing with you. I would be dealing with the manager.